Kama uko kwenye mtandao wa Instagram na unatumia, uko active, utakubaliana mimi kwamba kuanzia jana usiku na kuamkia, yani kuanzia jana tarehe 6 na leo tarehe 7, utaona kuna idadi ya followers ambayo imepungua.
Inapungua.
Tarehe 6 kuja tarehe 7.
Kama umechunguza vivyo hivi vilivyo.
Na kuamkia leo ndio imekuwa massive. Kuamkia leo nimeona watu wengi sana wanalalamika kwamba akaunti zao followers wamepungua. Mimi kwa mfano nimepoteza almost followers 500.
500.
500 kabisa. Na nitashare na watu ili waone kinachokisema kama ni kweli.
Du, wengi sana. Hiyo difference.
Nitashare wakati akaunti yangu ilivyokuwa na baada ya watu 500 kutoka, akaunti yangu sasa hivi iko vipi. Na uzuri sasa hivi kuna dashboard ile inaonyesha engagement.
Ndio.
Sasa pengine hii pia limekupata wewe unatusikiliza time hii na kuwa unajiuliza bwana, kitu gani kimetokea, mbona sielewi? Fahamu kwamba hauko peke yako. Wapo watu wengi sana ambao wamepoteza followers, na wapo pia watu maarufu ambao wamepoteza followers. Kwa mfano Kylie Jenner, yeye ameripoti kwamba amepoteza followers milioni 14 hadi 15 ndani ya usiku huu mmoja.
Followers. No.
14 hadi 15. Cristiano Ronaldo yeye anasema amepoteza kati ya milioni 7 hadi milioni 8 followers.
Wengi sana.
Umeona maneno hayo? Lionel Messi yeye amepoteza milioni 5. Yani tena anasema overnight, yani kuamkia leo, kuamkia leo hiyo.
Followers. Usiku mmoja tu.
Lakini Selena Gomez, mwanadada ambaye ana followers wengi zaidi Instagram, yeye amepoteza kati ya watu milioni 5.5 mpaka milioni 6.
Hivi Roman.
Yupo, ngoja nikumalizie, yupo mwana cricket kutoka India Virat Kohli ambaye ni maarufu sana, yeye kapoteza milioni 2. Dwayne Johnson The Rock kapoteza milioni 4.9. Kim Kardashian kapoteza milioni 5.1. Sasa unaweza kuona mbona kama ni watu mashuhuri. Instagram official account yao ya Instagram, yani Instagram official account ya Instagram imepoteza watu milioni 9.
Na yenyewe imepoteza watu. Instagram.
Sasa wenyewe Instagram wamejibu na wanasema hiki kilichotokea watu wasipate taharuki. Kilichotokea ni sehemu ya utaratibu ambao huwa wanaufanya, na wanasema sasa hivi watu wengi wameshtua kwa sababu imekuwa ni major operation. Na hii operation hii ni kuhakikisha kwamba wana target zile fake accounts, inactive account, zile spam accounts.
Ah, okay.
Sio kama tunaelewana sijui. Accounts ambazo wanadhani kwamba kwa namna moja haziwi run na binadamu, ni accounts za kirobot.
Haziko active pengine au zina namna ambazo sio binadamu halisi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasema ni white bot purge ya kuhakikisha kwamba wanasafisha, yani hili ni fagio limepita la kuondoa.
Kwa watu wote.
Sasa nikajiuliza mtu kama mimi, unajua watu 500 sio
Kwa hiyo maana yake wewe ulikuwa una watu robot kwenye account yako.
watu 500. Ndio maana nimejiuliza sana kama hii mbona kama haijakaa sawa, kwa sababu mimi watu marobot wananifollow ili nini?
So wanafuatilia taarifa zako Roman.
Wametumwa.
Hatuwezi kujua.
Yaani mimi na taarifa gani ambazo nitahitaji robot anifuatilie?
Na watu 500, kitendo cha wewe kuwa watu wote wanakufuatilia.
Ingekuwa kwenye fake ama inactive ama spam accounts kidogo ningeweza kusema yeye kweli.
Tofauti na wewe, kuna watu Tanzania ambao labda ni mastaa ambao wame
Wapo. Nimeona kuna baadhi ya watangazaji nao wamelalamika kwamba wamepoteza followers. Kama amepoteza Cristiano Ronaldo, nafikiri Diamond Platnumz atakuwa amepona kaka.
Hajasema labda.
Ngoja tuangalie hapa Diamond Platnumz amepoteza followers wangapi. Unajua sasa hivi mambo yako mkononi hapa. Unaelewa sijui?
Inawezekana pia hajapoteza kwa sababu labda hana hizo robots accounts na fake accounts kama ninyi.
Diamond Platnumz imetajwa kwamba amepoteza zaidi ya followers 100,000.
Acha basi.
Lakini sasa hii ya kwake imekwenda mbali zaidi. Wameanza kuichukulia tokea mwaka jana.
Mario mwanangu.
Tokea Oktoba mwaka jana.
Mario mwanangu. Mario mwanangu.
Sasa za Tanzania individual hatuwezi kuzipata unless wao wenyewe washare na sisi. Lakini nimeona baadhi ya watu maarufu maarufu nao pia wamelalamika kwamba wamepoteza followers.
Swali langu la msingi, kwa mfano kuna watu ambao wanaendesha account zao za Instagram kwa kujipatia kipato. Leo hii hawezi kuishtaki Instagram kwa kusema kwamba bana, mmenipotezea watu ambao wanatazama biashara yangu na ndio ambayo inanipatia mimi kipato.
Sasa wenyewe wanakwambia ni operation ya kusafisha inactive accounts, fake accounts, spams accounts na robots accounts. Kwa maana yake ukisema wamekupotezea wateja, inabidi ufafanue hao wateja ni hizi fake accounts, ni hizi spams accounts, ni hizi inactive accounts ama ni hayo maroboti.
Sababu si mtu anaweza kalalamika, mimi mmenipotezea namba, mimi nikipeleka insight kwa mteja anaona nimeangaliwa na watu wengi na nini.
Sasa unajua kuna kitu kinaitwa metric. Sasa unakifahamu hiki. Hiki kinapima namna ambavyo wewe Una jiengage ama unatumia mtandao wako pale Instagram. Kuanzia wanaokuja kuvisit kwenye profile yako,
Wanao likes, wanao share, engagement,
wewe mwenyewe likes zako, engagement zako zote zile, kuna namna unazikokotoa, unapata kujua namna ambavyo unatumia akaunti yako. Kwa hiyo kupitia hii, maana kama una hiyo dashboard lazima utajua kwamba nimepoteza watu kiasi fulani. Unaweza usijue ni akaunti ipi na ipi per se,
lakini ukajua ni watu kiasi gani umepoteza.
Utajua ni kiwango gani cha watu umepoteza. Sasa kwenye kuielezea kwamba hiki kiwango ni watu ambao walikuwa active, sasa hiyo ni wewe. Na sidhani kama wewe utakuwa na taarifa za ndani kushinda Instagram mwenyewe. Yaani hiyo sidhani.
Ni kweli. Kilichonisikitisha jua ni nini, Roman? Ni kwamba kuna msanii kama Selena Gomez kapoteza followers kama milioni 7 na kuna msanii mkubwa nchini Tanzania au ndo followers wake wote. Yaani maana kama wangepotea wangebaki zero.
Kuna la kujifunza hapa kwamba hata followers uliokuwa nao si chochote, si kitu, si chochote.
Na kujifunza hapo. Si chochote si lolote.
Si chochote si lolote. Wanaweza wakapungua muda wote.
Na wakipungua wewe utakuwa ombaomba kwetu.
Mbona kama unalomba hivi na watu wenye followers wengi kaka? Mbona kama huwapendi?
Wanajionaga kama followers ndo nani yani?
Kama ulimwengu wao hivi.
Kama ndo ulimwengu wao.
Wapo sema watu ambao wanaona ni kama Instagram hivi ile engagement wanaoipata kwa watu wao.
Ndo maisha yani. Unaona, na ndio maana wengine wanadanganyika kama anaenda jimboni anapiga kula, anaomba kula, anajua ndo zile zile za Instagram atapata jimboni.
Na hii inapotosha watu wengi, wanatangulia pasipo kuelekezwa.
Na ndipo hapo ambapo anadondokea pua.
Sasa hii kwa wewe ambaye ni content creator na umehisi kama umepotezewa followers, bwana, huo ndio utaratibu ambao Instagram wameutoa kwamba upo kwenye operation, na usishangae wakaendelea kupungua kwa sababu bado leo ni tarehe 7, hawajasema kama operation imeisha.
Hivi bwana yo hajasema chochote.
Lazima atakuwa naye ameenda na maji kidogo.
Atakuwa amekwenda na maji yule.
Lazima. Yaani hakuna aliyesalimika Tanzania. Kama ameondoka kina Cristiano Ronaldo milioni 7 milioni 8, Selena Gomez sijui milioni 11 huko.
Ndio.
Hawa nani ndo nani hao? Hawa kwetu nani? Bana, kwa niaba ya jioni ya leo, mimi naitwa Roman Shirima, nipo na Evarist Razek. eSports inafuata, lakini usiache kuangalia akaunti yako ya Instagram. Ipo?
Au wamelamba.
EFM.